Niliwaambia hapa kuna watu wengine kijijini kwenu, wahubiri wengine hawawezi kufika, lakini tuko ambao ni boda boda, tuko vibajaji ambao tunapita mpaka kwenye kijiji. Wewe unganisha tu kule watu wa nyumbani kwako. Najua wewe uko busy hapa Dar es Salaam na mabiashara yenu, sijui na manini yenu. Unganisha watu wa kwenu, waambie jamani, jembe linakuja na lituma. Wewe endelea na biashara zako, wewe nitume kijijini kwako. Kule kule tutakula mihogo, tutakula kande, tutalala kwenye majani makavu, injili itahubiriwa. Wengine tumezaliwa kijijini, lakini watu wapokee injili. Mtu mmoja aliniambia, unajua mchungaji Mgogo, tunakuombea. Mnaniombeaje? Tunaombea huduma yako ikue, iwe kubwa sana. Nikasema unalikiwa kubwa sana, wewe hutanipata. Akasema maanisha nini? Nikasema gari lolote kadiri linavyoongeza tani ndivyo linavyochagua barabara za kupita. Yaani mimi nikishaanza kuwa mkubwa kama Semitera, unafikiri nitaenda barabara za kijijini ambazo wameweka na kibao mwisho tani 10, mwisho tani ngapi, mwisho tani. Kadiri tani zinavyoongezeka ndivyo barabara nyingi zinavyofungwa. Nikamwambia mwisho nitabaki mhubiri wa mjini kwenye barabara za lami nzito, kule sitafika. Nikamwambia niombee mahubiri yangu yasipungue makali, ila niendelee kuwa kibajaji, niendelee kuwa bodaboda, niendelee kupita kila mahali mpaka vijijini huko ambako watu hawawezi kukutana na injili kama hizi, hawawezi kudownload kwenye mitandao, hawawezi kukwenda YouTube, tuwafuate live wakapokea injili kule kule kijijini, ili Mungu aseme nao. Ndio maana hatuchagui pa kwenda. Sisi wengine ni buti la jeshi, halichagui barabara, halichagui miba, halichagui, linapita popote, linakanyaga mpaka kwenye vichaka. Unaniombea niwe sendo? Nitaenda huko vijijini huko. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa? Ubinafsi ni mbaya. Thamini watu wengine. Usipende utawala wa nini? Wa kambale. Kwamba kila mmoja nani? Umenielewa? Sasa kwa nini umekaa? Kama umenielewa kwa nini umekaa? Simama kama umenielewa. Kwa hiyo ina maana mliokaa ndo hamjanielewa. Piga makofi mengi na vigelegele, haleluya. Hebu mshike mkono jirani yako, mshike mkono wa kushoto na wa kulia. Uende mbele za Mungu, ombea awe na moyo wa kuthamini wengine. Ombea athamini kazi na huduma za wengine. Ombea ajue vipawa vilivyo ndani ya wenzake vipo kwa ajili ya kumhudumia na yeye pia. Ombea asiwe na moyo wa wivu, athamini wengine kanisani, awe tayari kutumika na wengine, kuwaheshimu wengine, kuheshimu huduma za wengine, maana viko vitu ambavyo yeye amepungukiwa lakini wengine wanavyo, na wengine hawanavyo, yeye anavyo. Kwa hiyo kila mmoja thamini mwingine. Hebu twende tuombeane kwa umoja wetu, twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa sababu umetuleta watoto wetu. Tunatamani mno kuheshimiana katika huduma, tunatamani mno kuona kila mmoja tunamuona ni wa maana, tunamuona ni wa thamani, tunaiona kazi yake. Bwana, tupe moyo wa kuheshimu huduma za wengine, tupe moyo wa kuthamini tulionao kanisani. Kila mmoja amuone muumini mwenzake ni wa maana, muumini mwenzake ni wa faida, muumini mwenzake Mungu amemleta kwa kusudi maalum. Kila mmoja ajue ya kwamba yeye ni mtu muhimu sana. Asante Yesu kwa sababu umetufundisha watoto wako. Tunaamini Ubinafsi utakufa ndani yetu, hautapata nafasi. Mungu, tuinue watoto wako, tupeleke kwenye viwango vikubwa, ili Bwana tukaishi kwa umoja, maana Mungu wetu unatupenda, Mungu wetu unatujali, Mungu wetu unatuheshimu. Tutaiona nguvu yako ikifanya kazi pamoja nasi. Sante Bwana Yesu kwamba ulituombea ya kwamba tuwe na umoja, ulituombea kwamba sisi kama kanisa tuwe na umoja, tupendane. Asante Bwana kwa sababu umesema nasi. Twasema, twasema, twasema,